George, ni mara ngapi utaendelea kulowanisha ardhi kwa machozi yako? Mimi najua sana maumivu ambayo wewe unayapitia. Lakini pia wewe unatakiwa ujue kuwa kifo ni hatima ya kila mmoja aliyepo katika ulimwengu huu. Mama hakutamani kumuumiza mwanaye. Lakini wewe pia unatakiwa usimuumize yeye mama huko alikoenda. Mama alikuwa akiishi akikujali sana kwa sababu ni mtoto wake wa pekee. Hakutamani kufa ili akuumize. Wala wewe hutakiwi kumfanya yeye aendelee kutazama kwa machungu huko alikoenda. Mfanye mama awe na furaha.
Victor, ni ngumu sana kwangu. Ni ngumu sana kuizoea hii hali ndugu yangu. Mamangu ndo aliyenilea mimi toka nikiwa mtoto mdogo mpaka nakua. Namuona ni mamangu tu. Na yeye ndo anayejua machungu yangu mimi. Sina mtu mwingine ambaye nilikuwa namwangalia zaidi ya mamangu.
Naelewa. Tena nakuelewa sana. Na kila nikijaribu kuvaa kiatu chako kwa sasa hakinitoshi. Mimi ni kama ndugu yako ambaye nipo kwa ajili ya kukufariji. Na pia una ndugu kadhaa ambao wote wanatakiwa waishi kama faraja kwako. Sisi wote tutamani kuona wewe ukiwa katika hali hiyo. Na tunatamani urudi katika hali yako ya kawaida kama tulivyokuzoea.
Ni sahihi unachosema Victor. Lakini mpaka sasa hapa mimi sielewi. Na hata sijui nitafanya nini. Sababu mamangu ndo alikuwa kila kitu kwangu. Na hata sijui mimi nitaishije Victor. Alafu leo hii ni siku ya tatu toka mamangu amekufa. Sijamuona mtu yoyote wa karibu ya mamangu. Na sasa mjomba ambaye ni mdogo wa mamangu. Sijamuona mjomba wala mtoto wa mjomba kuja. Toka tulivyomzika mamangu. Wewe unafikiria mimi nitakuwa kwenye hali gani Victor? Wewe unafikiria mimi nitafikiria nini?
Mjomba ni sehemu ya familia yako na ndo mtu mzima aliyobakia ambaye unatakiwa kumtegemea. Kusema yeye hakuja, hauwezi ukajua yeye kapatwa na nini, kuna shida au matatizo. Hivi ili uzidi kuelewa mengi zaidi, jaribu nenda nyumbani kwake. Huenda utaelewa ni kipi ambacho kimemsibu mpaka kinachomfanya ashindwe kuja hapa. Na usitoe hukumu bila kujua kosa. Mimi nadhani atakupa mrejesho mzuri.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Sababu umeona sahihi nifanye hivyo. Mimi nitaenda, japo yeye ndo mtu mzima ambaye ingetakiwa yeye aje hapa. Na yeye ndo ingetakiwa aniongoze mimi kwenye kila kitu. Lakini leo hii unanielekeza kwamba mimi nianze kumfuata yeye na kumtafuta. Mimi nitafanya hivyo.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
naona uko kwenye majukumu yako ya kila siku.
Si unajua ni wajibu wangu kuweka mazingira sawa.
Sasa na ratiba. Sikiliza mke wangu, leo hatuna ratiba ya kupokea mgeni hapa. Nahisi anaweza akawa ni mtu wa benki, kama sio wa benki atakuwa vikoba.
Kama sio wa vikoba, anaweza akawa ni yule mjomba wangu, mtoto wa dada yangu yule aliyefariki. Sasa kitu ya kufanya, akiwa ni mmojawapo kati ya hao wote, naomba usimwambie kama nipo ndani. Mtu wa benki mwambie nimetoka. Kama ni wa vikoba mwambie nitamfuata baadaye kwake. Na kama ni yule mtoto wa marehemu dada yangu, basi mwambie hivi, nimetoka na siku 3 siko nyumbani.
Karibu. Nakuja. Karibu mwanangu, karibu. Karibu jamani. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante sana.
Ni sawa.
Vipi mjomba, nimempata?
Mume wangu. Yaani ni kama bahati tu imetokea, ni bahati mbaya. Mume wangu hayupo hapa siku ya tatu sasa. Kuna dharura ilijitokeza akawa ameondoka. Na ndio maana nimeshindwa kuja hata msibani kwa sababu nimeshindwa mtu wa kumwachia hapa nyumbani. Na kama unavyojua mitaa yetu hii wizi mwingi. Kwa naomba tu nisamee shangazi yangu. Sio ukasema shangazi amenitupa aje msibani. Ila hilo jambo nimelisikia na limeniumiza sana shangazi yangu.
Sawa shangazi, basi nilikuwa naomba nikuachie ujumbe wa mjomba. Akifika utaambia kwamba nilikuja. Alafu stahiki zote za mamangu ambazo zipo mikononi mwake nilikuwa nazihitaji. Hata kama niko kuchelewa, ikishindikana kwa hivyo, hata mbinguni pia tunaweza tukazipata haki zetu. Pata.
Nimekuelewa, mimi nitalifikisha hilo shangazi, hata usijali.
Sawa, mimi naenda.
Sasa unaenda wapi mwanangu?
Naenda kwa mamangu. Sababu mamangu ndo anayejua hisia zangu mimi. Hamna mtu mwingine yote ambaye anaweza akajali hisia zangu zaidi ya mamangu.
Mume wangu. Kipindi mimi nakuwa zamani yo, nilikuwa naamini ndoa ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata furaha. Ndio sehemu ambayo unaweza ukaenda kutulia na bwana wako, mkalea familia, mkajenga familia nzuri yenye future. Lakini mimi kwangu hayo mambo yamekuwa tofauti. Yaani kile nilichokuwa naamini na maisha ninayoishi sasa hivi ni vitu viwili ambavyo ni tofauti, yani sikuwahi kutarajia. Unajua shemeji yako ana matatizo sana. Yaani shemeji yako yeye pale kutwa nzima mimi napigiwa hodi, kelele na watu, kelele na majirani. Sijakaa sawa kidogo wa benki wamekuja kudai madeni. Sijakaa sawa sijui wa vikoba. Sijakaa sawa hata rafiki zake wenyewe anaazima hela harejeshi. Mbaya zaidi, kubwa zaidi. Yaani kitu ambacho mimi kinanitisha mpaka kimenifanya nikwambie yote ya ndugu yangu. Si unafahamu yule mtoto wa dada yake? Yaani dada yake wifi yangu huyo kafa juzi. Juzi, yani kwanzia amekufa sasa hivi tuna wiki kama 2 na siku 3. Mume wangu anang'ang'ania urithi wa mtoto wa watu, hataki kumpa. Yule mtoto kila akija pale, shangazi yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Shangazi yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mimi nashindwa hata kuchukua maamuzi gani. Yaani sijui hata namsaidiaje yule mtoto. Lakini nikiangalia huyu ni mume wangu na wale ni ndugu. Yaani sijui hata nafanyaje hizi ndoa.
Pole sana rafiki yangu, pole sana kwa yote yanayokukuta. Lakini licha ya yote, tunajua kabisa ndoa ina mambo mengi na ndoa inahitaji uvumilivu. Kwa hapo ulipofikia rafiki yangu, umevumilia mengi sana, mengi ambayo kwa mimi binafsi sidhani kama ningeweza. Kwa kweli sidhani kama ningeweza. Labda mimi ambacho ningeweza kushauri, mimi kama rafiki yako, mimi kama ndugu yako, ni vyema ungekaa na mume wako, uongee naye vizuri, mkae chini myajenge kama mtu na mume wake, ili mjue mtafika mwafaka gani, kuliko hivi haya maisha mnaendelea kuishi, mwisho wao wa benki watakuja watauza ile nyumba, mengine yaende yatakuwa vitu ambavyo hatutegemei kabisa. Rafiki yangu,
Unajua nakosa hata cha kusema. Nakosa hata cha kuongea. Bora hata hizo hela kweli mimi ningekuwa najua kama mwenzangu anachukua hela basi hizo tunafanyia mambo ya maana.
Yaani sielewi hizo hela zenyewe zinaenda wapi. Mimi ninachopokea pale ni madeni, lawama, matusi na majirani, sijui mnakula hizo hela na mume wako, mna enjoy, sijui yaani unajua full vurugu. Lakini sasa sina jinsi, ndo mume wangu. Itabidi tu nijaribu kukaa naye kama ulivyosema, niongee naye. Lakini kwa kile kichwa sidhani hata kama atanielewa.
Ndio maana walisema ndoa ni uvumilivu. Hao wakubwa wetu, mama zetu tunaowaona leo tupo sisi, tumezaliwa sisi, walivumilia mengi. Kwa haina haja, haina budi, inabidi uvumilie rafiki yangu. Kaa na mume wako, mshauri. Maana hata ukisema umwache, tayari yule ni mume wako, nyinyi mmeshakuwa ni mwili mmoja. Kwa hiyo ukimwacha, ukimpotezea, ni sana utakuwa unaumia mwenyewe. Kwa hiyo ni vyema ukamshauri mume wako, mjue ni jinsi gani ambavyo mtalipa hayo madeni kuliko hivyo unavyoendelea kuteseka rafiki yangu. Yaani sijui hata nikusaidie nini. Yaani mtu umenihuzunisha kiukweli, pole sana.
Nisikilizeni. Nimejaribu kukaa humu ndani nisiwasikie mnachoongea, lakini mimi ni lazima nisikie. Yaani vitu mnavyoongea ni ujinga ujinga ambapo havina mbele wala nyuma. Alafu dada sikia. Mume wako ukiachana na madeni, ugomvi wenye mnatokeana nao huko nyumbani, ni mzinifu mzuri sana, malaya mbwa wa kutupwa.
Ah, ese. Ndo kama haya unayoyaona rafiki yangu. Haya, yaani kudhalilishwa mimi. Yaani sina amani. Saizi hayo mzinzi. Tujamaliza ya madeni napokea ya uzinzi. Kweli.
Pole sana rafiki yangu Tatu. Unajua mdogo wangu ni mropokaji sana, usipende kumsikiliza. Ila cha kushauri ndio hicho, kaza moyo, piga moyo konde rafiki yangu. Usijali maneno ya watu.
Samahani kwa kuita sehemu kama hii, sababu sio sehemu rafiki sana kwako, lakini nilikuwa na mazungumzo na wewe kiufupi. Koleta, natambua hisia yako kwangu na naujua moyo wako kwangu, lakini kuna wakati inabidi uache vitu fulani kwa ajili ya kupata kitu fulani, na kile mtu ambacho anakifanya ndo sahihi kwake na sio kile ambacho anakitamani.
Juju, unachotaka kuongea nimeshakielewa na mimi sipo tayari, kwa sababu mimi nishakula kiapo kama sitakuwa na mwanaume mwingine tofauti na wewe, na hicho unachotaka kukifanya unataka kuniforce nigeuke kiapo changu, na isitoshe wewe peke yako ndo unayekupenda, na ukiniacha wewe sidhani kama kuna mwanaume atampenda tofauti na wewe. Kwa hiyo mimi hilo haliwezekani.
Najua hilo Koleta, lakini tambua kwamba mimi na wewe ni watu wawili tofauti kabisa. Hata dini zetu ni tofauti kabisa, na najua kwako itakuwa ngumu sana kubadilisha dini yako kwa ajili yangu, na natambua kwamba unanipenda kiasi gani, lakini mimi nikipita njiani huko sehemu ambayo mimi ninaishi, kila nikikaa nikifikiria, naona mimi na wewe hatuendani kabisa, na sitamani kabisa kukupotezea muda wako Koleta. Naumia ninavyokuambia, na ndio maana nimeamua nikwambie ukweli, sababu sitaki kukupotezea muda wako.
Unanipotezea muda kivipi? Mimi si ndio umeniita hapa, mimi nimekusikiliza, nimefika hapa. Mimi na utayari nipo na kusikiliza, unanipotezea muda, ongea.
Koleta, mimi ni mwanaume na nina maamuzi yangu binafsi. Maamuzi yangu mimi ndo haya. Naomba tupumzike kwa sasa. Naomba tuachane.
Kiukweli siku ya leo haujanifikisha popote. Yaani sijaenjoy penzi lako kabisa. Yaani kiufupi haujaniridhisha vipi. Yaani siku ya leo ni tofauti na siku zote ambazo mimi nikiwa na wewe.
Eva, Mimi nilijua kabisa kwamba litatokea jambo kama hili. Hata hivyo nilikwambia kabla ya kuja kwamba mimi leo siko vizuri. Unakumbuka wewe ndio uliyenilazimisha mimi kuja? Ilibidi nifanye tu vile ambavyo nataka, kwa sababu napenda sana kukuridhisha.
Basi sawa. Nimekuelewa.
Hii ni shilingi 1000. Nitaitumia kwa ajili ya kufanya nini? Wakati unajua hata nauli tu haitoshi.
Ndiyo. Hiyo utatumia nauli unapoondoka kurudi nyumbani, lakini baadaye utakapokuja nitakupatia hiyo hela yako ya nauli na nitakuongezea na hela nyingine pia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila hakikisha baadaye ninapokuja unazitimiza ahadi zako zote ulizoniahidi kwa siku ya leo.
Usijali.
Dada, mwana Isaya usiyefunzwa na baba na mama wewe. Hivi upoje? Eh? Yaani uone unayetembea naye ni rika yangu mimi? Huyu ni rika yangu nimekuwa naye. Yaani upo serious kabisa unatoka naye na uwazi. Dada, mbona tunavunjiana heshima? Unataka mpaka mimi mwenyewe nikipita njiani unanisontela vidole vipi? Eh? Mbona tuheshimiani hapa nyumbani? Blaza, upo serious kabisa. Unatembea na dada yako. Na dada yako.
Omoza, ukweli ni kwamba asilimia kubwa sana ya watu wanapenda sana kula nyama ya kuku. Lakini kila mmoja kuna sehemu ya nyama ambayo yeye huwa anaipendelea sana. Wewe unapenda sana sehemu ya shingo na mimi napenda sana sehemu ya paja. Hivyo unatakiwa kuishi sehemu ambayo wewe unaipenda na uniache mimi niishi sehemu ambayo mimi ninaipenda. Usijaribu kuingilia sehemu yangu. Niache kama nilivyo, ndio sehemu niliyoichagua.
Umefurahi? Umefurahi? Hivi mbona toka baba na mama amekufa unanionea sana? Tutaonyeshana.
Eva, kiukweli nashukuru sana leo kwa kunipatia muda wako. Nimefurahi sana. Na nashukuru kwa sababu leo tumekula wote, tumetembea wote kutoka kule mpaka hapa. Kiukweli nimeenjoy. Ila cha msingi tuachane nayo. Kwa sasa hivi kwa sababu nawahi kazini. Naomba basi nikipata nafasi kidogo nitakucheki ili kusudi nirudi tuweze kuenjoy wote.
Sawa. Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Muda wote ukinihitaji nipo kwa ajili yako, na ni vyema ungewahi kazini. Muda ambao utatoka utanitafuta ili tuwasiliane zaidi.
Kweli eh?
Ndiyo.
Nashukuru sana. Okay, mimi naenda.
Poa. Kazi njema.
Kiukweli sikuwahi tarajia kama inaweza kutokea kitu kama hiki. Ila kiufupi movie yako ya leo imenifurahisha sana. Leo pia umenifanya niamini kwamba utamu wa pipi ni ladha ya mate yangu. Kama nikwambie kitu kimoja, kwa hatua tuliofikia nadhani inatosha sana. Sipo tayari kuendelea kuvumilia nikijiona nikiwa naendelea kula hela za wanaume wenzangu. Samahani.
Victor, unajua fika Kipindi nina mahusiano na wewe nilikuwa nina mahusiano na mwanaume mwingine. Na ulikuwa unalijua hilo. Lakini leo unaniambia maneno kama hayo. Unakuwa unamaanisha nini?
Mimi nimejitahidi sana kukuelewa. Sababu inanifanya niongee haya maneno ni kwa sababu kwa sasa nahitaji kujitambua. Na kama nahitaji kutambua, sioni kama wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Ila kama ukinimisi, ukiniita nitakuja. Ila sidhani kama mahusiano ya mimi na wewe yanaweza kaendelea.
Sawa. Kwa kuwa ndivyo jinsi ulivyoamua, ni sawa. Kwa sababu nilikupa nafasi na umeshindwa kuitumia. Mimi nilikuwa na wewe kwa sababu nilijua fika kuna kitu ninakipata kutoka kwako. Ila kwa sababu umeshindwa kuitumia hiyo nafasi, ni sawa, haina shida.
Blaza, nadhani mimi nilichelewa sana kukuelewa wewe. Ila leo nimejua siku zote maraya ni nyama ya hamu, na mara zote huwa haina utamu halisi.
Kwa nini unasema hivyo?
Nadhani kuanzia leo dada yako atakuwa dada yangu mimi pia. Nadhani akiwa hivyo tu itatosha.
Basi hapo utakuwa umecheza sana. Yaani utakuwa umefaulu mchezo ambao ulitakiwa ufeli. Maanake mimi sikutegemea kabisa kwamba unaweza ukatembea na dada yako. Yaani hapo utakuwa umefaulu sana.
Sawa? Nadhani kuanzia sasa nitaanza kukuaminisha.
Ah, mjomba.
Mbona tunakimbiana mjomba?
Hamna. Nilikuwa sikukimbia wewe mjomba. Pale si unajua ni mazingira ya Mama Hadija yale. Alafu kuna kampigo nilimpiga yeye. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kukimbia tu pale. Nilikuwa na mishe zangu mwenyewe.
Leo mimi kwako nina vitu vitatu tu. Cha kwanza, wewe ni mzima?
Mimi mzima mjomba.
Vipi nyumbani shangazi hali yake?
Ajambo.
Nimekuja zaidi ya mara tatu nyumbani. Shangazi amekuachia ujumbe wangu wowote? Na kila nikija nilikuwa sikupati. Na wewe uko kimya sana hata unitafute.
Ni kweli mjomba, ujumbe wako nimeupata. Lakini wiki lile ndani ya ile wiki bana nilikuwa na mishemishe nyingi sana yani. Si unajua tena kukimbizana na maisha mjomba.
Mjomba, leo nataka tumalizane hapa hapa. Kwa sababu nimekuwa nikikutafuta sana. Stahiki za mamangu nazihitaji leo hapa hapa, nataka tumalizane hapa hapa. Na kama haitakuwa kwako, basi nitajangamiza hata mwenyewe kwa hasira ambazo ninazo mjomba. Nimemwona mamangu akiwa anatafuta zile pesa kwa tabu nyingi sana. Mamangu alikuwa anakula mlo mmoja. Alafu nyie mlikuwa mna enjoy tu mjomba. Alafu leo hii unataka uzing'ang'anie stahiki za mamangu. Na ndio maana nilikwambia kwamba ikishindikana kuzipata haki zangu hapa, hata hela pia naweza nikazipata haki zangu.
Kumalizana ndo sawa mjomba. Lakini tunamalizana vipi hapa mjomba?
Njoo nyumbani tukae tuongee. Stahiki zote ziko nyumbani mjomba. Wewe ukifika nyumbani mambo yote yatakuwa sawa. Hatuwezi kushindwana hivi kwa kuongea.
Nakupa nafasi ya mwisho mjomba. Baadaye nakuja nyumbani kwako, na nisipokukuta mjomba, chote ambacho nitakifanya itakuwa ni juu ya maamuzi yangu mwenyewe binafsi.
Ah, mjomba. Twende sasa au utanikuta nyumbani mjomba.